Mwenye mali yote, lakini akiwa katika hali ya utoto, huyo mrithi hatofautishwi na mtumwa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wakristo wengi ni warithi, lakini wako katika hali ya utoto.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Hata kama baba yako akiwa bilionea, lakini kama una umri kama huyu, huwezi kujua na huwezi kuelewa chochote mpaka unatumwa na wafanyakazi wa nyumbani mwenu. Ah, niletee kopo ya maji pale, unaleta. Lakini wewe ndio umetarajiwa kurithi mali yote ya babako, lakini ukiwa bado mtoto hauwezi kupewa chochote mpaka wakati utakapofika ambapo baba yako amekwisha kuamuru kwamba huyu akifika miaka 18 ataanza kufanya kitu fulani.
Ndio. Amen.
Come on.
Sasa sisi bado watoto, ndio maana tunaomba vitu hata havina maana. Unaomba gari kwa Mungu, wewe unadhani Mungu anaingia, anatoka mbinguni kwa ukubwa wake anaingia kwenye gari yako. Gari ni kitu kidogo sana, ni yale makombo yanayoanguka mezani kwa mtu anayekula, ndio gari hiyo.
Ndio. Amina.
Haujanielewa?
Yes.
Haujanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hajatuahidi magari, anatuahidi utajiri.
Amina, amina.
Haujaelewa utajiri ni nini?
Amina.
Kwa hiyo narudi nasema hivi, anasema mkiangalia juu mnaweza kutambua kwamba anga ya leo iko hivi, lakini mnashindwa kuelewa wakati huu. Nataka nikuulize, maana ni swali, uko